Wadi ya Kaptumo katika eneo bunge la Aldai, kaunti ya Nandi, wameitaka wizara ya usalama hapa nchini kuwapa uhamisho maafisa wa usalama wote katika kituo cha polisi cha Kaptumo kwa madai kuwa kituo hicho kimejawa na utepetevu na visa vingi vya ufisadi haswa kwenye vita dhidi ya pombe haramu. Yanajiri baada ya askari mmoja pia kituoni humo kudaiwa kumnajisi mwanafunzi wa kidato cha pili kwenye seli alipokuwa amewekwa kwa minajili ya usalama wake. Mwanafunzi huyo alifikishwa hospitalini kupata matibabu huku askari huyo akitiwa mbaroni na kufikishwa mahakamani japo ameachiliwa kwa dhamana. Wakazi hao wakiongozwa na Kasisi Emmanuel Rono wa ACK na mwakilishi wadi wa Kaptumo Isaac Musibei wamesema hawana imani tena na huduma kwa wananchi kituoni humo.
Secretary.
Na hapa kuna mtoto aliletwa kwa protection, wazazi walilete ili mama alilete ili azuiliwe kwa sababu ilikuwa mental ama alikuwa sasa. Baada ya hiyo siku hiyo wakafanyia yeye maajabu, wakafanyia madhambi, wakanajizi mtoto wa form 2, wa 14 year old girl, na mama ni ya widow. Sasa hii tabia mbaya, tukasema kama Kaptumo hatutakubali. Alishikwa akapelekwa sasa iko kosini, lakini ameachiliwa kwa bond. Lakini kama Kaptumo tunasema OCS na group yake wote, Kaptumo station yote ifagiliwe na waende.
Enough is enough. Hao watu wote, police station yote, especially mapolisi ambao wamekaa kwa miaka mingi, wote watolewe na polisi ambao wanachunga watu. Watu wa Kaptumo Kaboi ni watu wastaarabu sana, lakini mambo ambayo wanafanyiwa haifai kabisa. Ndipo sisi kama viongozi na naomba viongozi wenzangu wa kaunti wote na Wanandi kwa jumla watusaidiane tuone kwamba within one week all the police officers from this station wao wametolewa.
Rais, nakuomba tafadhali tuangalie sisi maslahi ya kina mama Kaptumo, maslahi ya watu wa Kaptumo. Sisi hatuna imani tena na maaskari ambaye ni mafisi.
Kwingineko, wafanyikazi wa viwanda vya